Naitwa Johaness John, Success Coach. Karibu kwenye darasa la leo. Leo tuna topic nasema hivi kwamba ukiwa na ndimi hizi tano, basi jua utakufa maskini maisha yako yote. Maisha yako inawezekana umeshayakatia tamaa. Maisha yako umeshaona kama yana mzigo mkubwa, kama gunia la misumari umeibeba kwenye maisha yako. Ni maisha ni ya kwako, lakini umeshayachukia kabisa. Sasa nataka nikuulize jambo kwamba je, umechukia maisha yako, unataka ni nani ayafurahie? Ndio maana leo nataka nikwambie, anza kufurahia maisha yako hata kama umeyachoka maisha yako. Anza kufurahia maisha yako hata kama unapitia maisha magumu. Anza kuyafurahia maisha yako hata kama sasa hivi vikwazo ni vingi kuliko uwezekano wa kuvishinda, kwa sababu nuru iyaja, mafanikio iyaja, na ushindi uko njiani unakuja. Na leo ni siku yako ya kufanikiwa, ni siku yako ya kufika mbali, ni siku yako ya kufanya maamuzi makubwa ya thamani ambayo hujawahi kuyaona na hayajawahi kutokea kwenye maisha yako. Sasa leo nataka nikwambie kwamba ukiwa na ndimi hizi utakufa maskini. It's better ziache, zikimbie na zilaani na zitoe kabisa kwenye maisha yako, ili uwe tajiri, ufanikiwe, ufike mbali na uwe mtu bora na wa thamani hapa duniani. Ulimi wa kwanza kabisa ambao ni hatari ni ulimi wa kujihukumu. Watu wengi hapa duniani wanaoongoza kuwa maskini, wanaoongoza kutofika mbali, wanaoongoza kutofanya mambo makubwa na kujikita kwenye kitu na wakakifanikisha ni wale watu ambao wanajilaumu kila wakati, wanajihukumu kila wakati kwamba sijafanikiwa kwa sababu mimi sina uwezo bana, mimi nimezaliwa kuwa maskini, mimi sina bahati, mimi nina laana. Sasa ukiwa ni mtu wa kujihukumu hauwezi ukafika mbali. Anza kujisamehe, anza kujiona una uwezo hata kama sasa hivi uwezo wako ni sufuri. Lakini kitu cha pili au ulimi wa pili ambao ni hatari ni ulimi wa kujilaumu na kuwalaumu watu wengine. Inaweza kuwa umekuwa ni mtu mwenye kauli ya kusema, oh bana, mimi hivi kwa nini mimi niko hivi? Kwa nini nimezaliwa kwenye familia maskini? Kwa nini nimezaliwa Tanzania? Kwa nini nimezaliwa kwenye nchi za Kiafrika? Kwa nini hivi? Kwa nini? Kwa nini sijaenda shule? Kwa nini sijasoma kitu fulani? Kwa nini? Kwa ni mtu wa kujilaumu, kujilaumu kwa kila kitu. Au unawalaumu watu wengine. Oh, mara serikali haijafanya hichi, wazazi wangu hawajafanya hiki, ndugu yangu, rafiki yangu amefanya hiki. Lakini nataka nikwambie kwamba ukiwa ni mtu wa lawama, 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 itafika hatua lawama zikugeukie iwe ni mfumo wa maisha yako, na hutoweza kukwepa lawama. Kwa kila utakachokifanya utakuwa unajilaumu kwa sababu hakitofanikiwa. Lakini kitu cha tatu ambacho nakushauri ni ulimi ambao ni hatari sana, ambao mpaka sasa hivi huenda unakukwamisha upige chini haraka sana, ni ulimi wa kujilaani na kutojisamehe. Ni sawa umekosea, ni sawa kwa sasa umepata hasara kubwa kwa sababu ya maamuzi yako ambayo hayakuwa ya busara. Ni sawa kwamba yawezekana umehonga pesa yako, umecheza kamari au umefanya mambo ambayo yamekufikia hatua kwamba unajihisi kama una laana, kama una mikosi, kama umerogwa. Lakini nataka nikwambie kwamba haujarogwa. Nataka nikwambie kwamba hauna laana yoyote. Nataka nikwambie kwamba hauna mkosi wowote. Ila ukiamua leo kusema kwamba sasa nimebadilika, nitaanza kuiga tabia mpya, nitaanza kufanya mambo mapya, nitaanza kubadilika na kujikita kwenye biashara, nitajikita kwenye huduma, nitajikita kwenye kile kitu ninachokifanya mpaka kilete matokeo, na ninaamini kwa hichi ninachokifanya kitaleta tu matokeo. Imani ni kuwa na uhakika, ni bayana ya mambo yasiyoonekana. Ni kitu haujakipata lakini una imani kitatokea. Ukishakuwa na imani hakuna chochote kitashindikana kwenye maisha yako. Ndio maana nataka nikwambie kwamba acha kujilaani, jisamehe kwa yale yaliyopita, hata kama ni hasara ilitokea, na anza upya na kwa ushindi na kwa kujitamkia mafanikio. Hakika leo utafanikiwa. Lakini ulimi wa nne ambao ni hatari, uache mara moja, ni ulimi wa kujidharau. Inawezekana umekuwa ni mtu ambaye unadharau uwezo wako, unadharau hadhi yako, unadharau jinsia yako, unadharau mahali ulikotoka, unadharau watu unao interact nao, unadharau kila hali na kila namna ya maisha yako. Lakini leo nataka nikwambie, dharau yako binafsi itakuponza, au Kama unawadharau watu wengine, basi hiyo itakuponza. Anza kuthamini maisha yako, anza kumthamini kila mtu, anza kumwona mtu ni bora, ni wa thamani, na wewe ni bora, ni wa thamani, na una uwezo wa kufanya kitu chochote na kufanikisha jambo lolote. Na hiyo itakuwa ni tiketi ya ushindi, mafanikio na kuwa mtu bora na mwenye fedha nyingi hapa duniani. Lakini ulimi wa tano ambao ni hatari uache mara moja ni ulimi wa kujinenea maneno hasi na mabaya kwenye maisha. Inawezekana ni sawa ni maskini, ni sawa una hali ngumu, ni sawa huwezi ukafanya jambo lolote, ni sawa hujasoma, ni sawa yani matatizo chungu mzima yanakuandama, watu marafiki, maadui, watu wanakufuata, wanakuandama, au maisha yako yamefika mwisho, yani unahisi sasa hii ni mikosi, ni balaa na hakuna chochote kinachoweza kufanikisha kwenye maisha yangu. Lakini leo nataka nikwambie una uwezo wa kubadilisha mchezo. Kumbuka, matokeo ya maisha yako ambayo unayaona kwa sasa hivi yanatokea kwenye maisha yako, inawezekana ni matokeo ya baadhi ya maneno hasi ulionenewa na watu wengine au uliojinenea mwenyewe wa kusema, mimi maskini wa Mungu tu siwezi nikafanya chochote, mimi tu nimezaliwa kwenye mavu, mimi siwezi nikafanya. Lakini leo ukibadilisha mchezo ukaanza kusema mimi nitatajirika, mimi nitafika mbali, mimi nitakuwa bora, mimi nitafanikiwa, kwa kila nitakachokifanya kitaleta matokeo. Hiyo ni biashara italeta matokeo, hiyo ni huduma italeta matokeo, hiyo ni kazi italeta matokeo, au kwa kazi ninayohitaji milango imefunguka, kila nitakakokwenda nitapata kazi, au kila nitakapokwenda biashara nikisimika itafanikiwa, nitazidiwa na wateja, nitazidiwa na mafanikio, nitazidiwa na mambo mazuri. Na kupa uhakika, magonjwa yatakukimbia, matatizo yatakukimbia, vifungo vitakukimbia, kila hali yoyote ya kukata tamaa kwenye maisha yako vitakukimbia, na mambo mema na mazuri yataanza kukuandama. Kumbuka, kauli yako, maneno yako, ulimi wako ndio una direction ya maisha yako. Anza leo kutumia leo, na kupa uhakika ndani ya muda mfupi hadi utashangaa useme hivi, hichi ni nini kinaendelea kwenye maisha yangu? Mbona sijakizoea hichi? Mbona kimekuwa cha tofauti? Lakini leo nataka nikwambie itatokea tu ukibadilisha mchezo kwenye kujitamkia mambo mazuri makubwa na utajiri na mafanikio. Asante sana. Naitwa Kocha Johaness John. Usisahau kusubscribe kwenye channel hii na kupa uhakika hautopoteza MB zako, maisha yako yatazidi kuboreka zaidi, I mean kuboreshwa zaidi, ili uzidi kuwa thamani hapa duniani. Asante sana and see you on the next lesson.